Mwanadada Wema Isaac Sepetu ni moja kati ya wadada ambao kwa sasa hivi wanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni, na ukizingatia kutokana na ukaribu ambao ulikuwepo ghafla, ambao ulitokea ghafla kati ya Wema pamoja na Diamond kipindi cha nyuma kidogo, watu wengi wakaanza kusema kwamba inawezekana kwa hapo baadaye Wema pamoja na Diamond wakaja wakarudiana tena. Na unakumbuka kipindi kile ambapo Wema aliweza kumposti Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu dadake Diamond ambaye ni Queen Darleen alikuja na kucomment pale kwamba kumbuka tu kwamba my brother ni single boy au my brother ni bachelor, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond ameachana na Tanasha. So baada ya Queen Darleen kucomment pale na kusema kwamba kaka yake ni bachelor, alafu ameenda kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu baada ya kumposti Diamond design, kama watu wakasema kwamba kumbe hata familia inaonekana bado inampenda sana Wema Isaac Sepetu. Lakini tunakumbuka interview ambayo Diamond aliweza kufanyiwa pale Wasafi Media, aliweza kuulizwa kwamba vipi bwana, tunasikia za chini chini kwamba Tanasha kaondoka, Wema anataka kurudi Madale. Kitu ambacho aliweza kukijibu Diamond ni kwamba Wema ni mtu wa hivyo kila siku, ni mtu ambaye ni mstaarabu, mtu ambaye hana chuki na mtu, mtu ambaye ni mcheshi kwa kila mmoja, mtu ambaye hajui kutunza kinyongo moyoni mwake, ni mtu ambaye yeye bwana waga ni mcheshi kwa kila mmoja. So kutokana na hiyo tabia ya Wema ndio maana Diamond na yeye hawezi kumnunia mtu wa hivyo. So ameonekana kuwa naye karibu, lakini hakuna skendo zozote za au hakuna ukweli wowote kwamba Wema Sepetu anataka kurudi Madale. Watu wengi wakasema kwamba bwana wanakataga tu hapa mwanzo, lakini baadaye unakuja kushangaa wamerudi. Sasa kitu ambacho leo Wema Isaac Sepetu ameonekana pia kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiki kitu bwana kimeweza kuzua gumzo kweli kweli mitandaoni. Tunafahamu kwamba mwanadada Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wameachia wimbo wao, wimbo wake ambao unaitwa Nisamee, au sio?
Yeah.
Ya video ya ule wimbo ndo sasa hivi ina trend sana mitandaoni na iko namba 3 namba tatu kwa Bongo hapa iko namba 3 on trending.
Iko namba 3 on trending kwa Bongo.
Sasa Wema Sepetu bwana amechukua ule wimbo na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu ameposti video ambayo inamuonesha anacheza kama ambavyo namuona hapo. Sasa gumzo si kucheza wimbo wa Zuchu wala kusikiliza wimbo wa Zuchu, no. Gumzo limekuja ni kwenye kile kipande ambacho Wema Sepetu anakisikiliza. Ukikumbuka kwamba kwenye ule wimbo wa Zuchu kuna kipande ambapo kinasema kwamba natamani nimuingie, najiuliza, Zuchu anasema kwamba najiuliza nimuingie kwa staili gani, nimwambie nina mimba au kasahau t-shirt nyumbani. Unaona kwamba design kama watu wengi wakaanza kusema kwamba he, Wema bwana kumbe anatamani, si unajua tena mashakunaku
Yeah, kwa hiyo wao yani wale wanafiki wale wanaanza kukuza maneno.
Yeah.
Huenda inawezekana ni vile kwa anamaanisha au sio anamaanisha, lakini watu wametafasiri, mbona anasikiliza kipande hiki, kaanzia kipande hiki anasikiliza kwamba amuingie staili gani, unaona vitu kama vile.
Yeah.
Sasa wakaanza kuhisi labda kumbe bado bana anatamani sana arudiane na mshikaji Diamond.
Unajua kwenye ule wimbo kuna vipande vingi, lakini sasa watu wanajiuliza why ameselect hiki, na kwamba natamani nimuingie kwa style, najiuliza nimuingie kwa style gani, nimwambie nina mimba au amesahau t-shirt nyumbani.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Unajua ni kipande ambacho ukikifikiria kwa haraka haraka unajua hapa kuna kitu kinaendelea hapa.
Kuna anatamani kurudi
Ya kuna ya nani ambaye anatamani sasa Wema arudi kwake? Na unajua Wema Sepetu mwenyewe aga anasema kwamba siku zote Diamond aga na special press kwenye moyo wake, unajua zile ya
moyo wake. Yeah, anapenda kumuita Nasibu. Ya Nasibu unajua ni ana nafasi yake katika moyo wangu.
anasema kwamba Nasibu ana moyo, ana nafasi
Yani maana yake yani ana nafasi special. Kwa Nasibu bana, yeye anapenda kumuita Diamond, anapenda kumuita anahisi Nasibu ndo mtu ambaye yani yeye anamjua, lakini kumuita Diamond, anasema Diamond ni msanii, alafu Nasibu alikuwa ex boyfriend wangu.
Yeye ndo anamjua. Yeah. Yeah.
Anapenda kusema hivyo.
Yeah, so Wema Isaac Sepetu baada ya kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika kwamba ila Zuchu, akaweka vimoji fulani vya makopakopa na kucheka. Anasema kwamba ila Zuchu, akaweka vimoji fulani vya kopakopa na kucheka. Naona hapa Zuchu akaja kucomment na kuweka vimoji fulani vya fire, alafu akasema kwamba you are amazing. Huyu hapa mwingine anasema kwamba maskini Wema, sijui nani alikupa ushauri wa kujipunguza hivyo. Kuna mwingine akasema unajua tena Wema designer sasa hivi amekuwa na English body wanasema.
Yeah, kishapungua sana. Yeah.
English figure.
English figure. Kapungua sana. Unajua zamani alikuwa ni mdada fulani ana hips, ana mwili, ana shape fulani hivi.
Ya, alituna sana. Unajua mwaka 2010, 2006 hakuwa hivyo.
Ya kwa hivyo kuja mpaka alipokuwa na uhusiano, alipoanza kuwa na uhusiano na Mondi kipindi kile, Wema Sepetu alikuwa na bonge la shape, unaona hata movie zake vile anatoa na yupo na anatoa anaigiza na Mwalimu Kanumba, alikuwa na shape fulani hivi, yani Wema akivaa tro, yani anaonekana sasa mdada amejikata shape fulani hivi.
Hapo katikati akaja akatuna sana. Ya shape kubwa. Kipindi kile yupo na Kanumba alikuwa ana huo mwili bwana.
Alikuwa ameshaanza
Amekuja kupata huo mwili kipindi ameingia katika mahusiano na Diamond. Ya kipindi yuko na Kanumba alikuwa na mwili fulani tu simple wa kawaida.
wa kawaida,
So Wema Isaac Sepetu watu wengi design kama kwa sasa hivi tena wanamuona kawa mwingine bwana. Unajua kama watu walikuwa wameshakuzoea labda kukuona kwenye umbo fulani, lakini kwa sasa hivi tena wamekuja kukuona tena kwenye umbo ambalo ulikuwa nalo awali, lazima kidogo watu washtuke.
amebadilika sana ya kweli.
Ya, kuna mwingine akasema kwamba awe jamani, huyu dada mzuri. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni zaidi ya jini. Kuna mwingine akasema kwamba piga kelele kwa madamu wake na kupenda na nusu. Kuna mwingine akaweka vimoji fulani vya love. Kuna mwingine anasema mashara. Mwingine akasema kwamba nakupenda Wema. Kuna mwingine akasema kwamba morning. Kuna mwingine huyu hapa anamwambia kwamba vipi bwana, unataka kurudi kwa Diamond? Umemkumbuka eh? Naona watu wanajiuliza bwana kwamba vipi Wema Sepetu anataka kurudi kwa Diamond. Unajua penzi la Diamond pamoja na Wema ni kwanza watu wengi walilipenda sana.
Sana ile couple ilikuwa nzuri sana.
Haya mahusiano
Unajua wote ilikuwa ni mastaa, ukija kumwangalia ukimwangalia Wema alikuwa ni star, alimtangulia Diamond Platnumz.
Diamond naye akaja kupata star
Diamond afu akaja kupata star, kwa na couple moja ambayo watu walikuwa wanaipenda sana kifupi.
sana. Unajua hapo hivi kwanza ilikuwa inaonekana kwamba hamna mtu ambaye anamnyonya mwenzake.
Ya kabisa.
Ya, hamna mtu ambaye alikuwa anamnyonya mwenzake kwa sababu Wema Sepetu ana pesa, Diamond ana pesa, kila mmoja ni star. Yani hamna ambaye alikuwa anamtegemea mwenzake, au sio?
Ya kabisa. Ya,
Huenda kipindi kile ambapo Diamond anaanza mziki ndio tunaweza tukasema kwamba alikuwa anamtegemea sana Wema ili kumpushi, sababu Wema ni star kitambo.
alikuwa ni star tayari ya kitambo sana.
Star kitambo sana. So kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba mchango wa Wema kwa Diamond ni mkubwa sana.
Ndio maana Diamond bana huwa anaendelea kumkumbuka. Kuna siku ile aliwaposti siku ya kina ya wanawake duniani. Na mmoja ya mtu ambaye alimuinclude kwenye ile list ya wanawake ambao aliwaposti Diamond, alimposti mamake, alimposti Tanasha, Zari, Queen Darleen, Esma Platnumz, Wema Sepetu yeye mwenyewe akapostiwa kwa afu akasema kila mtu kwa wale watu ambao waliwaposti kila mtu ana mchango wake katika maisha yake.
Wema Sepetu. Kweli.
Kwa ameweza kumpushi kwa namna moja au nyingine.
Kweli.
Kwa na Wema na kama vile alimpush sana, yani kwa namna moja au nyingine, kuja kuangalia nyimbo zile za nyuma kule, yani idea zote kama vile zinafanana, kwa anamuimbia mwanamke fulani hivi ambazo zile nyimbo zilisababisha kumpushi mpaka kufika hapo alikofika mpaka sasa hivi.
Kweli. Na ukizingatia tena watu wanasema kwamba Diamond bwana hata English amejifunza kwa Wema. Yaani ni mambo mengi kwa kweli ambayo Diamond kajivunia au kayapata kutoka kwa Wema. Lakini vile vile watu wengi hadi Asiva anajiuliza why sasa kumchukua kwenda Kigoma? Lono, labda kwa sababu alikuwepo Tanasha, so Wema angekuwepo ingekuwa ni vitu vingine, au sio?
Ingekuwa vizuri kabisa.
Kuna mwingine akasema kwamba Wema Sepenga, kuna mwingine akasema kwamba umependeza sana. Mwingine hapa anasema kwamba hadi hapo fun. Kuna mwingine akasema kwamba baby. Kuna mwingine akasema kwamba good morning madam, how are you? How are you doing today sweetie? Kuna mwingine akasema kwamba madam, tunasubiria tamthilia yako ya Karma. Kuna mwingine akasema kwamba your video haziko clear. Kuna mwingine akasema kwamba dada, kwani wewe ufungi mwaka huu? Kuna mwingine akasema kwamba kama jini mama, nitaanza kuwa slayer. Kuna mwingine akasema kwamba Wema kama Wema. Kuna madama mwingine anasema kwamba madam moto, akaweka vimoji fulani vya love. Na Wema unakumbuka alikataga jina la Nyumbwe ya, akasema kwamba yeye anataka kuitwa Twiga.
Yeah.
Sasa huyu hapa naona ameandika Twiga. Anasema kwamba bwana yeye jinsi alivyo hawezi ukamfananisha na nyumbu. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanamwambia kwamba Wema bwana anafanana na nyumbu, lakini akaja akakanusha na kusema kwamba bwana, mimi mbona kila kitu naendana na twiga.
Twiga
Mimi ni mrefu, natembea kwa madolido, kila kitu, si unajua zile.
kila kitu yani. Mrembo.
Ya, mwingine anasema kwamba madamu, mwezi mtukufu huu. Kuna mwingine akasema kwamba umependeza kama kitu ya kula. Kuna mwingine akasema kwamba my verse, kumbe hata madamu unaipenda. Kuna mwingine naona huyu ule mstari wake ambao anaupenda kwenye wimbo wa Zuchu, anasema kumbe hata Wema anaupenda. Mstari huo bwana watu wengi wameupenda kwamba anatamani amrudie, lakini anawaza amrudie kwa staili gani, au sio?
Ya kweli.
Ya, nawaza amrudie kwa staili gani. Bwana wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, Basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Nisema tu chao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.